Mtazamaji, leo tupo maeneo ya Kariakoo, tunaongea wafanyabiashara hapa waliopo Kariakoo kwa ajili ya biashara inavyoendelea kipindi hiki ya janga hili linaloendelea hapa Tanzania au dunia nzima iliyokumba la kwa ugonjwa huu wa corona. Kwa hiyo tunataka tuangalie, tuzungumze na wafanyabiashara wana maoni gani au wana kitu gani zaidi wanaweza kutuambia kuhusiana na biashara zao inavyoendelea kwa sasa hivi. Hapa nimekutana na kaka hapa, yupo katika ofisi yake. Kaka, habari?
Salama tu.
Unaweza kujitambulisha, unaitwa nani?
Mi kwa jina naitwa Shukuru, lakini almaarufu sana Shukuru Majuba. Naam, nauza majuba, nauza mitandio, nauza vitu vingi vingi tu, lakini ni aina hiyo kwa ajili ya kujistiri tu, ndio biashara yangu kubwa.
Unaonaje hali ya biashara kwa wakati huu wa sasa hivi?
Hali ya biashara si sawa sana wala si mbaya sana, lakini unajua kwa sisi ambao tunategemea mizigo kutoka nje, kwa kipindi ambacho China walikuwa wamefunga na kipindi wamekumbwa na ule ugonjwa, ilikuwa tunapata wakati mgumu kuagiza mzigo. Lakini hata sasa tunaweza kuagiza kwa online, lakini inakuwa tabu kwa sababu hatuwezi kusafiri, tumezuiliwa kusafiri, lakini tunauza kile ambacho kilichopo. Na sisi tunaomba wala tupendi ili jambo liendelee, kwa sababu msimu wa biashara ndio ulikuwa unaanza. Tunaanza kipindi cha wiki mbili au wiki ijayo, na hisi tunaanza kuna Pasaka, na kipindi kinachofuata tunakuja ni kipindi cha Idi ambacho huwa ni biashara inafunguka mpaka mwezi wa 12, ndio tunaishi kwa kutegemea hivyo. Kwa hiyo sisi tunachoombea kwa Mungu ili janga lisiendelee, yani wala lisiwe kubwa hivyo, kwa sababu likiwa kubwa na hisi hata uchumi wetu hautakuwa vizuri. Na hata kama tukifunga kuna watu, kuna vijana, kuna nini, lakini hatuombei hivyo, kwa sababu hatuombei iwe hivyo, na tunazidi kumuomba Mungu ili janga liweze kupotea kabisa, biashara ziendelee kuwa kawaida, kwa sababu tulikuwa tunawategemea wateja wa Komoro, tulikuwa tunategemea wateja wa Mozambiki, tulikuwa tunategemea wateja wa Mombasa, walikuwa wanakuja kununua, lakini hii sasa hivi hatuwaoni kwa sababu kuna shida kidogo katika mwingiliano kwa ajili ya kuingia kuja nchini mwetu.
Kwa kipato kimepungua zaidi na zaidi.
Si haitokuwa hivyo, lakini na kinaweza ikawa kimepungua kwa kiasi chake, lakini sio hivyo sana, kwa sababu hata hivyo ndani ndani, kwa sababu wafanyabiashara ndani ya Tanzania bado tunaendelea kufanya biashara vizuri tu. Lakini haiwezi kawa kama ilivyokuwa zamani au ilivyokuwa kawaida, pasipokuwa na kila mmoja anaogopa, mwingine anaogopa mwingiliano, mwingine anaogopa nini, japo watu wapo nini, usafi kama hivyo, tunaweka ndoo kila mahali hapa. Ndoo ukifika ofisini kama nyinyi mlivyofika tu, tukawaambia jamani, jitahidini jamani, mnawe hapo, au tuwapatie sanitizer kidogo, kisha na nini ndio unaweza ukaruhusiwa kuingia dukani. Hayo yote pia tunazingatia katika msimu huu ili kuweza kuepusha magonjwa, kwa sababu nakutana na watu wengi sana. Kwa hiyo tuko tumejipanga vizuri.
Kuhusiana na kuweka ndoo hapo, je, wageni wenu au wateja wenu wanaokuja ni kweli wananawa mikono au kuna baadhi wanaotoa maoni tofauti?
Yani sisi tunasema polisi wanasema tii sheria bila shuruti. Kwa hiyo sisi tunaanza na chini tu, hauwezi ukaruhusiwa kuingia ndani kama hujanawa. Kwa hiyo tunaanza na hapo nje, kama hujanawa huwezi kuingia. Kama nani tunaweza tukakupa sanitizer uweze kujipaka na mambo mengine yaweze kuendelea na tuweze kukuhudumia, ili kupunguza riski ya watu walioko hapa na watu wengine, kwa sababu tunajua ugonjwa wanasema mtu akishika sehemu na mwingine akija kushika ndio aondoka na huo ugonjwa. Kwa hiyo inakuwa ni hatari kidogo. Kwa hiyo tunazingatia hatua zote zile kwa kamili ili tuendelee. Na hatutaki liende huko kuwa kubwa. Kwa hiyo tunahimiza sana kwenye kunawa ili mtu asilete ugonjwa na wala asitoke na ugonjwa kupitia kwetu, ili usiende kusambaa na kuwaua watu wengine au kuenda kuwaumiza watu wengine. Kwa hilo tumejizatiti.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alitoa tamko wazurulaji watakaokamatwa wapewe adhabu ya kusafisha mazingira hususan kuzibua mitaro. Ili tamko litasaidia kupunguza wazurulaji mjini.
Mi kwa sitaki kupingana naye, lakini ni ngumu, mimi naweza nikasema ni ngumu kumuelewa yule mzururaji moja kwa moja, sababu kila mmoja anavyoamka nyumbani ni kwenda kutafuta kipato. Sasa kwenda kumtambua au kujua ni kwamba huyu mzururaji huyu ana kazi, huyu hakuna nini. Kuna mwingine itamwangukia ana kazi, mwingine itamwangukia hana kazi kweli, lakini ana kazi, lakini mpaka kuamka na kuja na kupanda basi ambayo kwanza anasubiria ni level city, anakaa kituoni muda mrefu, lakini mpaka ukamuona anafika maeneo ya mjini, Kwamba amekuja kutafuta kipato. Kwa hiyo ikitokea kwamba unamwambia tena anakuwa amezurura, kwa hiyo kunakuwa tumetengeneza shida mbili tatu tena. Kuna wengine wataonewa, kuna wengine itakuwa ni kweli kabisa kwamba mzururaji, lakini hali ya kipato tu kwamba na yeye kinachomtoa nyumbani sio kwamba anakuja kuzurura, ni kwamba anakuja kutafuta kipato. Na hasa katika msimu huu, kwa sababu familia, ujue familia nyingi ziko nyumbani, uelewe kuna wadogo, kaka, mjomba, nani, wote wale watoto walikuwa kama walikuwa wanaenda shule kila siku, lakini sasa hivi yuko nyumbani. Kwa hiyo uelewe chakula nacho wakati mwingine kinakuwa kinaenda sana. Kwa hiyo sasa lazima mtu aanze kuparaganyika na kuanza kutafuta namna nyingine ili akuweza kupata kipato. Kwa hiyo sidhani kama inaweza ikawa ni sahihi sana na kumjua huyu mzururaji au sio mzururaji. Let's say kwa mfano mimi natembea au nimefika nimekaa nikawa naongea kwa jamaa yangu afu hatufanyi kazi zozote. Akaja askari akawakamata, kwa sababu sidhani kama wote wanapewa mafunzo ya kujua nani mzururaji na nani sio mzururaji. Ukifika ukiniuliza mimi na kazi, nitakwambia na kazi. Sasa utajuaje kama sina kazi? Lakini nimefika sehemu nimekaa unapumzika, au nimekaa tu kwamba nasubiria hivi. Ukisema hivyo wazururaji, labda unaweza ukaanza kwenye kituo kwanza. Kwanza wale makonda na nini, lakini tuache naona ni jambo ambalo linaweza likawa gumu kidogo kwa hiyo jinsi ya kuweza kuwapata watu, kwa sababu mtu mpaka anaondoka nyumbani mpaka kwenda sehemu au kwenda kumuona sehemu ni kwamba anatafuta kipato ili kuweza kusaidia familia.
Asante sana Bwana Shukuru Majuba, asante kwa ushirikiano wako.
Karibuni sana.
Mtazamaji, bado nipo eneo la Kariakoo. Pia hapa nimekutana na kaka. Habari kaka?
Nzuri.
Unaitwa nani, unaweza kujitambulisha?
Naitwa Kretus Elias Kambauraya.
Kamba, unaweza kutuambia kuhusiana na vipi hali ya sasa hivi ya kibiashara kutokana na ugonjwa uliokumba Tanzania na pia dunia nzima kwa ujumla?
Hali ya biashara ni ngumu kwa kweli. Watu wanaogopa kuja mjini kwa sababu ya corona. Wameitikia uitikio wa kuogopa mikusanyiko. Kwa hiyo biashara kiujumla imekuwa ngumu sana. Wateja hamna, tunakaa tu, yani kama unavyoona hivi hamna wateja.
Kwa yani kiasi kwamba tunasema ni wateja wamekuwa wachache au wateja wanaoingia ni wachache zaidi ofisini.
Sasa hivi hata wageni hawaji kwa kweli. Hata wateja wa humu ndani kiujumla ni wachache sana.
Kwa una maoni gani au unatoa ushauri gani?
Kwa kiujumla watu wameitikia uitikio wa serikali wa kukaa majumbani.
Nimeona hapa una sanitizer, sijajua unauza bei gani sanitizer.
Hii sanitizer ndogo tunauza shilingi 3500. Hii kubwa tunauza 8000. Hii milizi 500, hii milizi 100.
Je, watu wana afford kununua hivyo kwa ajili ya kujikinga na magonjwa ya corona?
Watu wananunua kiasi chake kulingana na kipato cha mtu. Ndio maana unaona hii hapa 3500, hii hapa kubwa 8000.
Kuna tamko ambalo limetolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, wanasema kwamba wale wazururaji wote wanaozurura mitaani pasipokuwa na kazi maalum wanatakiwa wakamatwe na pia wapewe adhabu kali sana, hususan ya kusafisha mazingira au hususan zaidi ni kuzibua mitaro. Je, adhabu hiyo itasaidia?
Inaweza ikasaidia lakini isisaidie kwa sababu moja. Watanzania walio wengi unajua wanaishi kiwango cha chini ya dola. Yaani ni wabangaizaji. Kwa hiyo ni vigumu kumgundua mzurulaji na mbangaizaji.
Asante kwa ushirikiano wako.
Haya, asante sana. Karibuni tena.
Asante. Bado nipo maeneo ya Kariakoo. Pia hapa nimekutana na kaka. Kaka, habari?
Salama kabisa. Vipi hali?
So unaitwa nani?
Naitwa Naslim TZ.
Nasri.
Naam.
Nasri, unaweza kuniambia kutokana na vipi hali ya biashara kwa wakati huu?
Kwa kweli hali ya biashara kwa safari hii imebadilika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ukiangalia ile movement imekuwa tofauti na mwanzo. Tukiangalia kwamba unaweza ukaja dukani, yani kwa kifupi mimi ni sonara, umeona bwana, lakini nikiangalia mfano mimi nimekuja leo mpaka nimeondoka ameingia mteja mmoja tu. Kwa hiyo kwa kweli biashara imekuwa ngumu sana kutokana na tokea li janga la corona.
Kwa hiyo una ushauri gani kuhusiana na hili swala au una maoni gani?
Mimi bwana, kwa kifupi kwamba ushauri wangu jinsi gani ya sisi wa Tanzania kujikinga na ile gonjwa, ndio ushauri wangu kubwa sana, kwa sababu bila ya kujikinga itakuwa tatizo kubwa, itakuwa janga la Tanzania.
Kwa sababu sasa hivi tunatakiwa tu tuvumilie kwa hii hali ambayo iliyotokea sasa hivi kutokana na biashara kuwa ngumu, mambo mengi yamekuwa magumu, tunatakiwa tuvumilie kwa kipindi hichi na imani kwamba janga hili litapita na kila kitu kitakuwa sawa. Lakini cha msingi kwamba watu wote tufate yale ambayo tamko lilotoka katika serikali kwamba kujikinga kwa namna moja ama nyingine, vile ambavyo tulivyofundishwa, tulivyoagizwa, yote tunatakiwa tuyafate, kwa sababu bila kufanya hivyo inawezekana gonjwa hili likaenea kwa kasi kubwa sana.
Na vipi ofisini kwako kuna hizo maji na maji yanayotiririka, wananawa mikono wateja wanapokuja ofisini kwako, na pia wanatumia sanitizers?
Nakwambia nimeweka matatu kwa sababu kila anayekuja pale ananawa. Kila anayekuja pale hawezi kuingia ndani mpaka kwanza tunahakikisha ananawa, ndipo anakuja kugusa hizi dhahabu zetu au kuonana naye. Umeona? Na sisi wenyewe tukiingia, yani leo asubuhi tunaingia sasa pale dukani, maana yake lazima tunawe, ndio wote tunaingia ndani. Pia tunapotoka tunanawa pia.
Umeshalisikia tamko ambalo ametoa Mheshimiwa Makonda la kuhusiana na wazururaji wanaozurura bila mipango hapa mjini? Umeshalisikia?
Hili mimi nimelisikia na nimeliafiki kwa sababu ni sahihi kabisa. Haiwezekani wewe mtu unakuja mjini tu kiholela holela, hauna kazi yoyote ya kufanya. Kwa hiyo unakuja kuzidisha wingi wa watu na huo wingi na utakiwi. Tunataka tukagusana gusana ovyo, kwa hiyo tukapeana hivyo virusi ambavyo vikamfanya mtu aanze kulia bila kupenda. Umeelewa? Kwa sababu virusi hivi mtu vikikupata, mwisho wa siku sasa dalili zake kama tunavyoambiwa, mara unabana pumzi, mara sio inakimbia kwa mapafu, mara sio vipi, mwisho wa siku sasa linakuja kuwa balaa. Lakini sasa kwa tamko hili mimi nimeliafiki na nipo pamoja naye. Kwa wale ambao wanakuja mjini bila sababu yoyote, kwanza watuache, watulie kwanza nyumbani, kama ugali wale ugali nyumbani, yani wafanye vitu vingine. Kwa hiyo huku kwanza tuache watu ambao wenye mambo yetu, wenye wafanya biashara, wafanya kazi, hao ndio tuje kufanya vitu vyetu, lakini wao kwanza watuache nyumbani.
Asante sana kaka, asante kwa ushirikiano wako.
Haya, shukrani sana, shukrani.
Asante. Mtazamaji wa Kaje TV, mpaka sasa tumefikia mwisho wa makala yetu ya siku ya leo. Ulikuwa na mimi Happy John. Ungana nasi Kaje TV, usisahau kusubscribe pamoja na kushare na kucomment.